Warudi. Nataka uniambie, nimezoea mimi kuona Ulaya mashabiki wakipaza sauti kwenye minajili positive kama hii Simba walioanza nayo. Kwa mashabiki wa mpira unafikiri kwa kupaza sauti kwa ajili ya vitu positive kwa timu zao, hii ina picha gani kwa soka letu?
Kwanza hiyo ya kusema viongozi wanahusika ndio zile tunaita cheap propaganda, eh? Cheap, nishawaambia zile cheap propaganda ambazo hamna kiongozi ambaye anahusika. Ingekuwa ni hivyo viongozi wangehusika kwenye vitu vingi sana. Kiongozi wewe amsajili mchezaji kwa fedha nyingi afu amfanye tena awe uncomfortable, ni vitu ambavyo nafikiri mtoto wa chekechea anaweza kavisikiliza afu akasema ndio, lakini kwa watu wenye akili zao wanaweza wakaona hizi ni propaganda za ambao wameshindwa kujielewa. Lakini kwenye hii unajua mashabiki wanapokuwa wengi wanapaza sauti kwa ajili ya jambo, lazima ujiulize sana. Mashabiki wakifikia wanapaza sauti kwenye jambo halafu wakaendana sauti ikawa kubwa, ujue kuna walakini. Kwa hiyo kocha, ndio maana nimesema hivi, inabidi sana kocha Robertinho ajiangalie sana, kwa sababu mashabiki hawa hawa wanaopaza sauti leo kwa pamoja hivi wakiona kuna walakini, basi kuna siku hawa hawa watapaza sauti mpaka atapewa begi lake aondoke zake. Kwa hiyo mimi aangalie sana kweli, nakwambia haiwezekani. Hebu kama kweli Phiri hawezi, amweke watu wamuone hawezi, afu aseme mimi wanawaambia. Inawezekana kabisa. Walimuona anaweza, ndio maana watu wanapiga kelele. Wangekuwa hawajamuona kama anaweza, wasingepiga kelele. Na mpira hauchezwi chumbani, si ndio? Ukiona unacheza chumbani sio mpira, umeshanielewa. Unacheza hadharani na watu wameona. Amweke Phiri acheze, basi ukweli udhihirike.
Kwa kosi hili unafikiri Phiri anaweza kuingia nafasi ya 8? Huku kuna Kibu Dennis tayari, huku kunaonekana kuna Onana, Luis Miquissone anapasha moto. Katikati huku kwenye kiporo pale kuna Chama na Saido.
Phiri anaingia kwa
Pale juu kuna Balehe, kuna na yeye mwenye Phiri.
uliowataja wote uliowataja Phiri anaweza kucheza. Wote uliowataja.
Kwa Kibu na Alembao, Phiri achukue kita
Kula mbao, maana yake huyu anakula mbao, huyu anacheza, huyu anakula mbao, huyu anacheza kutokana na uwezo wa wale wachezaji uliopo. Phiri hata msimu uliopita tuliamini ni kwa mgonjwa, lakini kama Singe angekuwa mzima manake Kibu angekula mbao pia. Saa zingine Kibu angekula mbao msingempa ile jina la mkandaji, lakini imeshatokea hayo mambo. Lakini ampe nafasi watu waone, waseme kwamba bana ukweli hawezi. Hawezi kumpa nafasi hata Phiri mwenyewe akirudi. Hawezi kucheza mechi zote yeye kutokana na kikosi kilivyo, si ndio? Kwa hiyo mfano mimi ungeniambia mashabiki, ningeambia wawe na subra. Michuano si ndio inaanza sasa hivi? Simba haijacheza hata mechi moja ya mashindano, si ndio? Wawe wana subra, waangalie kuna hii ngao, lakini baada ya pale kuna ligi at least hadi mechi 10. Kuna mashindano ya Afrika. Wakiona bado ndio wanaweza wakasema, lakini na wao wawe wana subra, kwa sababu pia wakiendelea kupiga kelele sana wataichanganya timu yao pia.
Simba tumeona timu yao mlinda mlango ndio imekuwa kelele. Golikipa watu kama hawamwamini Ali Salimu, wengine wamwamini Hussein Abel, lakini pia mwingine hawamwamini Feruzi kwa sababu wanaona kuna gap kubwa sana baina yao na mlinda mlango Aishi Salum Manula. Wewe umeliona pia hilo la mlinda mlango kwamba Simba anahitaji kuwa na mlinda mlango mwingine?
Kuna shida. Kuna shida kwa kumsubiri Aishi, na bahati nzuri au mbaya Ali Salim tulimuona msimu uliopita, si ndio? Ndio amemaliza na Simba. Ni kipa mzuri lakini alisumbuliwa na experience. Sawa kama vile tunazungumzia match fitness. Unapokuwa kwenye timu kama ile ya Simba hauhitaji kuwa na kipa ambaye anajifunza au uwepo na kipa ambaye anahitaji subra. Baada yake unatakiwa kuwa na kipa kabisa. Mimi nawapa siri. Kama Simba watanikasirikia kwa sababu hawajaniambia wao. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Afrika Kaskazini. Kaniambia Simba wanamapproach kipa mmoja wa Afrika Kaskazini. Kipa mmoja wa Afrika Kaskazini ambaye sijajua ni na mimi nimekwambia Afrika Kaskazini ndio anayemapproach, ambao mimi naona kama watakuwa wanafanya hivyo ndio itakuwa jambo sahihi.
El Shenawy.
Hawataki kipa wa kuja kusubiri, yani analetwa kipa wa kuja kucheza kutoka Afrika Kaskazini. Sasa sijui wameangalia nini. Maana wewe nilivyomwambia rafiki yangu mmoja akaniambia bana watu wa Kaskazini misumari sijui, yani unajua watu watakuwa sema wala stories zao.
Mari tena.
Unajua stories zao, lakini huyo rafiki yangu akaniambia bana wana approach kipa kutoka huku kwetu. Yeye yuko kwenye nchi moja ya Afrika Kaskazini. Akasema wakikosa hapa watamapproach wa nchi pale jirani, ambao hiyo ni nchi yenyewe na Afrika Kaskazini. Kwa hiyo hiyo tip mimi nimeipata katika connection zangu za kuzungumza mambo yangu ya mpira na watu wangu, bana kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi. Ndio akaniambia bana, afu nimesikia bana hiyo timu yenu bana huko ya Simba wana nani mtu huku, wanatafuta mtu huku. Kaambia wanatafuta mtu nani kipa. Kwa hiyo inawezekana kama utampata, kama watakuwa wamempata kipa kutoka Afrika Kaskazini itakuwa bomba zaidi. Lakini kama watabaki na hawa ni sawa sawa na bounce anaudia vile vile, unapiga chuma unajaa huku afu miguuni huku inakuwa hamna kitu.
Uwezo wa Hussein Abel kutoka KMC ambaye utambulisho wake tumekuja kuuona Simba Day, hatujaona post yoyote.
Huenda labda ni pressure kwa sababu Brazil alikuwa tayari ameumia, wengine wanasema Brazil ameacha nyoya. Try again baada ya kufika akaona tutaenda kuulizwa kule kwenye Simba Day tumemtoa wapi.
Sidhani Try Again kwani ana utaalamu wa kujua kipa mzuri au mbaya? Hiyo si maana yake lazima aliachie benchi la ufundi. Kama maana yake Try Again aliamua, maana yake benchi la ufundi ndio lilimwambia labda huyu bwana hapana. Lakini kama aliumia, inawezekana aliumia kweli. Sidhani kama, lakini ingawa utakuwa unajiuliza, mtu mwingine alisema hakuumia, alikuja mgonjwa. Nikajiuliza kama Simba anaweza akachukua kaita kipa tayari sio mzima. Na Manula tena ni mgonjwa, itakuwa ni tatizo. Lakini mimi ninaamini kabisa kwamba yule kipa waliyemleta ni sehemu ya kuliongezea nguvu gurudumu la ziada, spare tire. Kwa sababu hata yule bado huwezi kuniambia ndio ile level ya Simba hasa. Anaweza akapambana pale kutengeneza nafuu nafuu ili mambo yaende, lakini bado Simba inahitaji kipa mwenye level ya Aishi Manula au zaidi ya Aishi Manula.
Tuwazungumzie Young Africans ambao
Tumalize jamani, naenda kula bana.
documentary
Documentary ya.
Sio doko. Documentary.
Maana nimesikia wengi wasema documentary.
kwa kile walichokifanya Young Africans, una nini la kuzungumza?
Hii Kizalamu hii.
Kwanza idea yao kuja na documentary.
Documentary ni jambo zuri kwa sababu timu yoyote duniani yenye level ya Yanga wanahitaji kuwa na, mnasema, kumbukumbu za kutosha kwa ajili ya museum, si ndio? Wafanye museum yao, kama nimesikia hata Simba walipeleka kibegi, lakini ifikia wao waweke kwao kwenye museum yao, kwenye club yao. Na klabu nyingi sana duniani zinaingiza fedha kupitia hiyo museum tu. Watu wanakwenda kuangalia makombe ya zamani, viatu vilivyovaliwa, mfano kwa Simba ngeo vya kina Kibadeni, vya kina mfano nani labda kwa Yanga kina Sembuli, kina nani, wangeweka viatu vyao, jezi zao za zamani na kadhalika. Hiyo ingeweza kuwasaidia kuwaingizia fedha nyingi. Kwa hiyo kutengeneza documentary, ingawa ni ya misimu miwili tu, sijajua kwa nini imekuwa ni ya misimu miwili na wamelenga nini. Inawezekana labda wamelenga mafanikio ya Hersi, inawezekana katika kipindi chake amekuwa kama rais, au wamelenga mafanikio makubwa mpaka wameenda kufikia fainali ya kombe la shirikisho. Ni jambo zuri, na hii niwakumbushe, kombe la shirikisho ni kubwa, ndio maana watu mnaweza mkalifanyia na sehemu kulia kama sehemu ya documentary, si ndio? Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya watu kubeza. Mimi najiuliza, na nimekuwa nikiuliza mara nyingi kwenye interview zenu kwamba hivi, kwa nini Simba wakifanya jambo zuri Yanga lazima wabeze? Na kwa nini Yanga wakifanya jambo zuri lazima Simba wabeze? Kwa nini haiwezekani kusifiana kwenye jambo la mwenzako? Hauwezi, basi funga domo lako, ukae kimya, kwa sababu kama mwenzako anafanya kitu kizuri ndio sehemu ya maendeleo ya mpira. Simba Day walianzisha Simba, leo kuna matamasha mangapi?
Mengi.
Sasa ndio inatakiwa hivyo. Kwa hiyo kama Yanga wana hiyo documentary yao, hata kama kuna watu kule nyuma, maana juzi nisema Yanga sio kwanza kuanzisha kutengeneza documentary, eti watu wakakasirika. Leo watu wajua hawapendi maisha mazuri, eh? Unajikasirisha mwenyewe tu bila sababu za msingi. Narudia tena leo kwamba Yanga sio wa kwanza kutengeneza documentary. Documentary zipo zilitengenezwa, lakini inawezekana documentary ya Yanga ikawa ni ya kwanza ambayo imetengenezwa kwenye kizazi hiki, ikawa na kiwango bora zaidi, kwa sababu imetengenezwa teknolojia ikiwa imeshakuwa, teknolojia ikiwa iko juu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Kwa hiyo Yanga amefanya kitu kizuri, ni vizuri, na mimi natamani nikipata muda taiangalia documentary ya Yanga, basi baada ya pale nitajifunza kile ambacho kimefanyika mule. Kama kutakuwa kuna swala kuzungumzia, kusifia au kukosoa, nitalifanya hilo pia.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Mayele siku nyingine.
Mayele si ameshaenda jamani, kwani bado yupo? Si ameshaenda kwenye timu yake Mayele? Au mnataka mnisikie mimi?
Kwenye documentary Mayele tumeona amezungumza.
Sasa sijaiona amezungumza.
Face.
Mayele amesema kwamba issue ya Faisal alitaka kuondoka Yanga tokea wanaenda kucheza mechi ya marudiano na Club Africain kule Tunisia. Faisal alishaanza kumwambia Mayele, mimi nataka kuondoka Yanga.
Oh, kwenye documentary ndo kasema.
Yes.
Angeondoka kipindi kile, unakumbuka ile mechi Faisal akacheza vizuri sana eh? Amecheza vizuri sana. Kwa hiyo sijui, na mimi bado natamani nione documentary tatulia, kwa sababu naamini inaonekana wapi kwanza?
Azam Max 2500 tunaangalia mzigo wote.
Azam Max. Azam Max au uangalie kwenye Azam ya nyumbani?
App ile wameweka ili na wavute masalio.
Basi
Lakini muhimu pia Mayele katuongezea nyama sababu ya kocha Nasreddine Nabi na Kaze kuondoka.
tawaunga mkono.
Walinao walishapewa virago vyao wakati Yanga wanaenda kucheza mechi ya Club Africain. Inaonekana mechi ya Club Africain ndiyo mechi yenye historia kubwa sana kwenye documentary ya Yanga kwa namna wanavyoizungumza.
Lakini unakumbuka mimi nilisema hiyo kipindi fulani hapo, watu wakawa wakali.
Watu wakawa wakali.
Unajua watu hawapendi kuishi vizuri, wanapenda kujikasirisha tu. Bahati nzuri, unajua kwa nini naamini ukweli? Ukisema ukweli leo hapa watu wanatukana. Na mimi nishawaambia mfumo wangu ni ule ule. Ukitukana na mpumbavu, si ndio? Ni sawa na mziki. Yaani unajua mtu ni mwenda wazimu afu anakutukana.
Ukimjibu watu wanakuona ni mwenda wazimu kama yeye. Kwa hiyo unawaacha. Alafu baada ya muda ukija ukweli, hawa wanakaa kimya, hawasemi. Kama ambavyo bana Mayele mchezaji wa mkopo wakapiga kelele. Asanteni sana.
Muda ubwabwa sasa.